Huenda wakati wowote kuanzia sasa Boniface Jacob, Yeriko Nyerere na Emmanuel Ntobi wakavuliwa uongozi na kufukuzwa uwanachama. Wajumbe wengi wa kamati kuu ya Chadema wameonyeshwa kukereka sana na baadhi ya mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa wale viongozi wanaojiita ni wafuasi kindakindaki wa mwenyekiti anayemaliza muda wake Bwana Freeman Mbowe. Wafuasi hawa wa Freeman Mbowe wamekuwa wakitumia muda wao mwingi kukitukana chama na kumtukana, kumdhalilisha, kumthimanga na kumtweza kabisa utu wake Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema na mtiania wa nafasi ya uwenyekiti wa Chadema ngazi ya taifa katika uchaguzi mkuu wa chama. Tayari Katibu Mkuu John Mnyika ameshatoa maelekezo yasiyo rasmi kwa kanda ya kichama ya Chadema ya Serengeti kuwa Bwana Emmanuel Ntobi achukuliwe hatua za kinidhamu haraka na chombo hicho, kwani ndicho chombo chenye mamlaka ya kikatiba ya kufanya hivyo. Na kwa mujibu wa katiba ya Chadema ya mwaka 2006, makosa wanayofanya akina Boniface Jacob na timu yake, adhabu yake ni kuvuliwa uongozi au kufutwa uwanachama au vyote kwa pamoja. Kwa upande wa Yeriko Nyerere, yeye mamlaka yake ya nidhamu iko chini ya mwenyekiti wake Boniface Jacob ambaye naye pia ni mtuhumiwa wa mamlaka ya nidhamu ya Jacob ni kamati kuu. Hivyo huenda kamati kuu ijayo hoja hii itaibuka na Boniface Jacob atapata anachostahili ili kulinda Chadema na wanachadema. Uchaguzi huu huenda ukawa ndio mwanzo wa mwisho wa chama hiki kama tu wafuasi na wanachama hawatakuwa na hekima na busara za kibinadamu na kiuongozi. Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Shinyanga Bwana Emmanuel Ntobi, licha ya kutojibiwa chochote na makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu kwa muda mrefu sasa, bado ameendelea na kumdhihaki, kumdhalilisha na kumtweza utu wake kinyume kabisa na katiba, kanuni na miongozo ndani ya Chadema. Katibu mkuu wa Chadema Bwana John Mnyika alipoulizwa na wanachama wa Chadema mitandaoni kama anachokifanya mwenyekiti wa Shinyanga kama ni msimamo wa kamati kuu au Chadema, kwa haraka katibu mkuu huyo alijibu mwanachama huyo kuwa huo sio msimamo wa kamati kuu wala Chadema, na mamlaka ya nidhamu ya mwenyekiti huyo yako chini ya kanda, na anamshangaa kwa nini Emmanuel Ntobi anaendelea kutamba kwa kutweza wengine utu wao hadharani, tena mitandaoni wazi wazi bila kuchukuliwa hatua zozote za kinidhamu. Kwa mujibu wa katiba ya Chadema ya mwaka 2006, kosa alilofanya Bwana Emmanuel Ntobi adhabu yake ni kufutwa uongozi au kufukuzwa wanachama au vyote kwa pamoja.